Hujambo mwanafunzi wangu mpendwa, na karibu sana katika kipindi kingine ambapo leo tutaangazia mada maalum ya semi na nahau. Katika lugha ya Kiswahili kuna baadhi ya stadi ambazo tunakuza katika shule za msingi. Mojawapo ya stadi hizo ni kusikiliza na kuzungumza, na chini ya stadi ya kusikiliza na kuzungumza tuna semi na nahau. Vile vile tuna stadi ya kusoma, kuandika, sarufi na kwa ujumla tuna stadi nne. Kwa hiyo stadi zote hizo zinakuzwa moja baada ya nyingine, na mara nyingi huwa tunaanza kwa stadi ya kusikiliza. Mwanafunzi lazima awe na uwezo wa kusikiliza, na sijasema kusikiza kwa sababu kusikiza ni sauti mahususi ambayo mbu, mosquito, hutoa, anasikiza. Kwa hivyo mtu anapotega sikio na kupata sauti ambayo unasema, atakuwa anakusikiliza. Kwa hiyo wanafunzi baada ya kupata uwezo wa kusikiliza, wanafaa pia kuwa na uwezo wa kuzungumza, kusema pamoja na mwalimu, kujibu maswali ya kauli darasani. Na vile vile mwanafunzi atakuwa katika nafasi murwa zaidi ya kuandika insha, mitungo mbalimbali na hata kusoma matini mbalimbali. Kwa hivyo leo tutaangazia mifano ya semi na nahau, huku tukijaribu kuangazia maswali yanayotahiniwa sana sana katika shule ya msingi. Kumbuka mtaala wa CBC ambao ni mtaala wa umilisi ama ukipenda umahiri umekwisha kung'oa nanga, na sasa tumeanza nadhani mtaala wa 844 ambao umekwisha kuisha hivi majuzi umeupisha mtaala huu mpya ambao sasa utakuzwa mpaka gredi ya sita katika shule ya msingi na shule ya upili ya awali kutakuwa na gredi ya 7, 8 na 9, na hatimaye kutakuwa na mtihani wa kitaifa ambao utamwezesha mwanafunzi kujiunga na shule ya juu ya sekondari ama shule ya ndamizi senior secondary ambayo ina gredi ya 10, 11 na 12. Kwa hivyo ni mtaala ambao tumeupokea kwa mikono miwili mapacha mapacha, huku tuna imani kuwa utamwezesha mwanafunzi kupata umahiri katika mambo ya talanta, kukuza vipaji na hata masomo. Kwa hivyo ni mtaala ambao una pande mbili, una talanta na pia una akademia. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ni yule ambaye huenda atagundua talanta zake na vipaji na bila shaka kufuzu katika masomo ya kiakademia, kwa sababu kutakuwa na tathmini za hapa na pale. Katika mtaala wa 844 tulikuwa na mitihani, lakini katika mtaala wa CBC sasa tuna tathmini, hatuiti mitihani, exams. Sasa siku hizi tuna assessment, na katika tathmini hizi tuna mbinu mbalimbali za kumtathmini mwanafunzi. Tunaweza tukatumia mbinu ya kutazama, observation. Tunaona vitu ambavyo anaweza kufanya, umahiri ambao amejipatia katika kufanya vitu, katika mambo ya kushiriki. Na pia tunaweza kutathmini mwanafunzi kwa njia ya maswali. Na pia tunaweza hata tukamtathmini mwanafunzi kwa njia ya uwezo wa kumudu kufanya kitu. Kwa hivyo mbinu ni nyingi tofauti na mtaala wa 844 ambapo mbinu ya utathmini ilikuwa tu ni mitihani. Na ukifeli mitihani unakuwa pia umefeli katika maisha. Sasa ni afueni kwa wanafunzi wetu ambao kizazi hiki kimejikita sana katika mambo ya kufanya na talanta. Kwa hiyo watakuwa na nafasi murwa ya kujiendeleza hata bila kutegemea mtihani ambao Ni mojawapo ya kigezo cha kutathmini uwezo wa mwanafunzi. Kwa hivyo tofauti kati ya semi na nahau ni kwamba semi huwa ni kifungu cha maneno ambacho kina maana fiche ama maana fichama. Maana imefumbatwa kwenye maneno. Ukisoma kwa njia ya juu juu, huenda ukakosa maana iliyokusudiwa. Lazima ufumbue kama kitendawili hivi ili uweze kung'amua maana. Na nahau ni kifungu vile vile cha maneno chenye maana fiche. Lakini tofauti ni gani? Nahau hushirikisha nomino na kitenzi, ilhali semi huwa ni kifungu kirefu tu chenye maneno ambacho bila shaka kina maana fichama. Moja kwa moja tutaanza kwa swali la kwanza. Swali la kwanza. Hebu someni swali la kwanza mwanafunzi.
Kuwa na kichwa chepesi ni.
Aha, kuwa na kichwa chepesi ni kuwa na. Nimesema kwamba semi na nahau, mwanafunzi lazima aweze kung'amua fumbo ambalo limefumbatwa kwenye maneno hayo. Huwezi ukasema kichwa chepesi eti ni mtu ambaye ana kichwa ambacho kinaweza hata kupeperushwa na upepo ukija, sababu ni kichwa chepesi kinapeperushwa tu kama bendera. Hapana, utakuwa umetafsiri nahau kwa maana ya juu juu na utakuwa umekanyaga chechele. Utaambulia patupu iwapo utatafsiri nahau kwa mtindo huo. Kwa hivyo kuwa na kichwa chepesi ni kuelewa mambo kwa haraka, ni kuelewa mambo kwa haraka. Mtu ambaye anaelewa mambo haraka, mwanafunzi ambaye darasani siku zote akifundishwa mara moja anashika, tunasema kwamba mwanafunzi huyu ana kichwa chepesi. Natumai umeandika marekebisho iwapo ulifeli. Nimesema kuwa na kichwa chepesi ni kuelewa mambo kwa haraka. Na mbona tunafundisha semi na nahau? Ili mwanafunzi aweze kupamba lugha yake. Ima katika kusema kwake anaweza akatumia nahau ili aweze kuboresha mazungumzo yake, aweze kuvutia, kunogesha na kunata. Mtu anasikiliza mtu akisema kwa nahau, kwa mafumbo, anahisi raha, anapata raha duniani. Na vile vile katika uandishi wake mwanafunzi aweze kupamba kazi yake. Mtu akisoma insha yako, akisoma mtungo wako, anapata raha. Kwa sababu gani? Lugha yako si kavu, si ya kawaida. Imefanywa nini? Imepambwa kwa nahau. Ndio maana tunasoma nahau. Haya, tuende kwenye swali la pili. Soma swali la pili kwa sauti.
Kushika mkia ni.
Aha, kushika mkia mwanafunzi ni kufanya nini? Kushika mkia. Kushika mkia ni kufanya nini mwanafunzi? Eh? Kushika mkia. Nani atajaribu na?
Kuwa mwisho.
Bila shaka kushika mkia ni kuwa wa mwisho. Huenda kuna shindano mnashiriki au hata mtihani au tathmini. Alafu wewe kwa sababu huenda haukusoma vizuri, haukudurusu kazi yako, haukuwa makini mwalimu alipokuwa akifunza darasani, wewe ni mtundu, unapata umeshika mkia. Watu wakiwa na alama za juu taanisi, alama za kumezea mate, wewe umeshika alama za chini kule, alama za kuhesabu kwa vidole vya mkono. Ha? Utakuwa umeshika mkia. Na wanafunzi wanafaa wajitahidi katika shughuli zao siku zote, wasishike mikia, wasishike mikia. Swali la tatu.
Watu hunywa maji ili wavunje au pengo.
Aha, huwa tunakunywa maji kuvunja kiu au kukata. Huwa tunakata, kukata kiu. Kukata kiu ni wakati unahisi unataka maji sana, koo limekauka, mate yamekuishia mdomoni, kwa hivyo unahisi kiu. Na kwa sababu hiyo ukinywa maji, unapiga mafunda mawili matatu ya maji baridi shadidi, unapata raha na unakata kiu. Waswahili pia wanasema unakonga konga roho.
Roho ni kisawe cha kata kiu. Ina maana umeshakunywa maji baada ya kuhisi kiu. Swali la tatu, soma.
Kuwa na
Aha, kuwa na nafuu. Hii nahau inatumika sana katika mazingira ya hospitalini, mara nyingi wakati mtu ameugua. Tulisema kwamba mtu hagonjeki, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kunyambua nomino. Nomino hazinyambuliwi, watu huugua. Mtu akiugua sana kwa baada ya muda mrefu anapata nafuu, anapata nafuu, si ndio? Kwa hivyo pata nafuu ina maana gani? Ina maana gani? Eh? Ni kupata si jambo, kupata si jambo. Yaani mtu angalau sasa amepata nafuu, amepata afueni, si ndio? Amepata ahueni. Ahueni. Wengine husema amepata ashekali. Amepata ashekali. Ashekali. Mtu sasa alikuwa mgonjwa lakini sasa ugonjwa umeanza kumtoka pole pole. Japo hajapona kabisa, lakini sasa angalau hakuwa na uwezo wa kutembea, lakini sasa anaweza kutembea hatua moja mbili. Hakuwa na uwezo wa kusimama, lakini sasa anaweza kusimama kwa dakika chache. Japo hajaanza kuwa dhabiti na afya zake hazijamrejea vizuri sana, lakini angalau yuko sawa. Sawa sawa. Tunasema amepata nafuu, amepata afueni, ashekali. Swali la tano. Rotich.
Rotich aliondoka karamuni shingo upande ni sawa na kusema.
Aha. Shingo upande. Na mbona naona ni kama Rotich alikwenda kwenye karamu kula ubwabwa, alikwenda kule kula tu chakula, huenda ilikuwa karamu ya harusi, eh? Akaenda kula chakula. Alafu mama yake akaja akamwambia, wewe Rotich, hebu nenda nyumbani ukamfungulie ng'ombe, umpeleke zizini. Alafu kwa sababu Rotich alikuwa anangoja, kuna kitengo muhimu sana watu husubiri katika harusi. Eh? Wakati wa kukata keki, Rotich bado keki haijakatwa, lakini mama anamwambia nenda nyumbani. Wewe unadhani Rotich ataenda nyumbani akitaka? Ataenda nyumbani akihisi vizuri?
La.
Ataenda shingo upande. Ina maana gani? Ataenda akiwa amefanya shingo hivi akienda nyumbani. Ina maana kwamba Rotich aliondoka karamuni kwa kupenda. Aliondoka kwa kupenda. Eh?
La.
Rotich alikataa kuondoka karamuni. Ha? Rotich aliondoka karamuni kwa hiari. Hiari inamaanisha kwa kupenda. Aliondoka kwa hiari.
La.
Aha, Rotich aliondoka huku ameinamisha kichwa. Rotich aliondoka karamuni kwa kutopenda, kwa kutopenda, si ndio? Kwa kutopenda, kutokubali. Unafanya jambo lakini haujaridhia mia filmia, sio? Haujakubaliana nalo lakini hauna budi ila kulifanya, sio? Unalifanya tu shingo upande. Wengine wanasema shingo mkingamo, shingo mkingamo, shingo mkingamo, si ndio? Mama anakuambia ukaoshe vyombo na huku ulikuwa ukitazama kipindi chako pendwa kwenye runinga. Ha? Unaondoka tu bila hata kutaka. Umeshurutishwa kufanya kitu, sio? Aha, tunasema kwamba umefanya kitu shingo mkingamo ama ukipenda shingo upande. Swali la sita, soma.
Alikwenda moja kwa moja ni sawa na kusema.
Aha. Sasa naona kama umeanza kutofautisha nahau na semi. Baadhi nadhani kwa sasa tumeshughulikia nahau, ndio mara ya kwanza sasa tunakutana na semi. Sababu ukiangalia maneno haya tuliyotumia hapa, makundi haya ya maneno yanashirikisha nomino na vitenzi. Nomino, shika ni kitenzi, mkia ni nomino. Kata ni kitenzi, kiu ni nomino.
Pata ni kitenzi, nafuu ni nomino. Shingo ni nomino, upande ni bila shaka upande ni si kitenzi, ni kielezi, sio? Aha. Lakini tukija kwenye hii sasa, moja kwa moja. Moja kwa moja sasa haitakuwa nahau, itakuwa ni semi. Na maana gani? Alikwenda moja kwa moja ni sawa na kusema, nani amejaribu? Nani atajaribu kujibu hilo swali? Ina maana alifululiza mwendo. Alifululiza mwendo. Fululiza ina maana gani? Fanya kitu kwa kufuatanisha, sio? Bila kukoma. Sawa sawa. Ehe. Mfano utakapokwenda nyumbani leo, utakwenda moja kwa moja. Huenda hautapita kwa rafiki yako kumsalimu kwa sababu unahisi njaa. Unataka kufika nyumbani kuwahi mapema chakula kabla labda ndugu zako hawajakuja wakumalizie. Kwa hivyo unakwenda nyumbani akili zako zikifikiria nini? Chakula. Kwa hivyo unakwenda moja kwa moja, moja kwa moja bila hata kusalimia watu barabarani, si ndio? Unafululiza. Swali jingine? Aha.
Ni usemi upi ufaao kuelezea watu hawa ni
Maadui wakubwa. Watu wakiwa maadui wakubwa tunatumia usemi upi kuelezea uadui wao? Tunasema hawapaliani moto. Hawapaliani nini? Moto. Pia tunaweza kusema hawapikiki katika chungu kimoja. Hawapikiki katika chungu kimoja. Sawa sawa? Watu wakiwa mahasidi, wana uhasama baina yao, tunasema kwamba hawapatani kabisa. Hawapikiki katika chungu kimoja. Hawapaliani moto. Lakini tunawahimiza wanafunzi wetu katika jamii wadumishe nini? Upendo, amani na umoja, si ndio? Wasikorofishane, wasifanye nini? Wasifanyiane inda na tadi, wasikosane, wapendane, wapikike katika chungu kimoja, si ndio? Wasije wakawa na maadui. Lakini ukumbuke maadui katika maisha huja tu hata bila wewe kuwaalika. Unapata mtu ana adui ambao hajui sababu. Ndio maana Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Mtu anakuchukia bure tu. Mtu anakusema sema tu bure, anakusingizia makosa ambayo hujafanya. Kwa hiyo unapata mtu ni adui yako, wewe hauna lolote juu yake. Hamjafanya nini? Hamjagombana popote, lakini ana uhasama nawe. Swali jingine? Semi nyingine yenye maana sawa na
Aliona kizunguzungu ni
aha, ona kizunguzungu. Aha, ona kizunguzungu ni wakati mtu anahisi uchovu fulani ambao unamfanya anakosa uwezo wa kusimama, hata anaweza kuanguka chini, eh? Tunasema pia ona kisunzi, ona kisunzi. Kizunguzungu pia tunasema mtu ameona kisunzi, sawa sawa. Na niulize, kuona kichefuchefu ni kufanya nini? Mtu akisema nahisi kichefuchefu. Kichefuchefu ni wakati mtu anahisi kutapika, sawa sawa. Anahisi kutapika, atakuwa anahisi kichefuchefu. Swali la tisa. Swali la tisa.
Ni msemo upi unaotoa maana ya kumpa mtu sifa isiyozistahili?
Asizostahili, eh? Aha. Ni msemo upi unatoa maana hiyo? Wacha nikusomee viteuzi hapa kujibu.
Unapo kumpa mtu sifa ambazo astahiki, sifa asizofaa mtu. Unapata mtu anakusifia ama unamsifia mtu, ndio? Kwamba wewe ni mwerevu sana, hata uende ukakuwa na ukapita sana mtihani, hata uende ukawashinda wanafunzi wote, na wewe unajua kwamba kabisa haupendi kusoma, lakini mtu anakusifia hivyo, si ndio? Atakuwa anakupa sifa ambazo haustahili. Kwa hivyo kwa Kiswahili tunasema kwamba amefanya nini? Amekuvika kilemba cha ukoka. Vika kilemba cha ukoka. Sawa sawa. Kabisa mtu anaweza kukusifia kitu ambacho unajua haustahili kabisa. Sifa kabisa hazikustahiki wewe, lakini mtu anaendelea kukusifia tu. Mpaka unamwambia jamani, wacha kunisifu. Usinisifu kiasi hicho jamani, kwa sababu naona ni kama unanivika kilemba cha ukoka. Swali la 10.
Kumpiga mtu vijembe ni.
Labda nitaje baadhi ya nahau ambazo zimetumika katika swali la 9 kwenye viteuzi na maana yake. Tuna kumuonea kijicho. Kumuonea kijicho ni kufanya nini? Kumuonea mtu kijicho ni kumuonea wivu, sawa sawa. Na kumlilia ngoa mtu pia ni kutamani kuwa kama yeye. Unatamani kuwa kama yeye. Alafu kuna kumchafulia mtu jina. Kumchafulia mtu jina ni kufanya nini? Ni kumsema vibaya. Unamsema kwa watu vibaya. Utakuwa unamharibia na kumchafulia jina. Swali la 10. Kumpiga mtu vijembe ni kufanya nini? Kupiga mtu vijembe. Unachukua vijembe vidogo unaanza kumpiga mtu na vijembe hapa vinatumika kuashiria wembe. Unajua wembe? Ehe. Sasa huko ni kufanya nini kumpiga mtu vijembe? Ni kumsema mtu kwa mafumbo. Sawa sawa? Ni kumsema mtu kwa mafumbo. Kumsema mtu kwa mafumbo. Sawa sawa? Unanipata? Una mfano, mmeketi pamoja na rafiki yako, alafu na rafiki yenu mwingine anapenda kulala sana, si ndio? Sasa mnataka kumsema rafiki yenu akiwa karibu na asijue ni yeye mnamsema. Mnaanza kusema, Yohana, unamjua Kalala? Kalala nimempata juzi akifanya hili na hili. Sasa huenda ikawa Kalala jina lake halisi ni Bakari. Bakari akiwa pale kando, anaona mnasema mtu vibaya ambaye anaitwa Kalala, pasi na yeye kujua, kumbe wananisema mimi. Sasa utakuwa unampiga mtu vijembe, utakuwa unamsema kwa mafumbo pasi na yeye kung'amua bayana kwamba ni yeye ndio kiini cha mazungumzo yenu. Swali la 11. Mkono wazi ni kwa ukarimu, ili hali dash ni kwa inda. Nimetaja inda nilipokuwa nikitaja uhasama na uadui. Inda ni joka la mdimu, sawa sawa? Joka la mdimu ni kwa inda. Labda nitoe maelezo kidogo kuhusu asili ya msemo huu. Joka la mdimu, kuna mti fulani unamea ambao unaitwa mdimu. Mdimu ni mmea ambao unazaa matunda yanayoitwa ndimu. Sawa sawa? Unanipata?
Naam.
Sasa ndimu hizi zikishakomaa zinafaa kuvunwa, lakini kuna joka fulani ambaye anakuwa kijani kibichi, rangi ya kijani kibichi. Anapenda kukaa kwenye mti wa mdimu. Na anazunguka ndimu hizo. Mtu akija kufanya nini?
Kuvuna ama kule kutuna, hatusemi kuchuna matunda. Kuchuna ni kuondoa ngozi ya juu ya mnyama. Mnyama akifa ama mkimchinja, kabla mjakata nyama yake mnamchuna ngozi. Skinning a cow, skinning a goat, mnaondoa ngozi yake ya juu. Huko ni kuchuna. Kwa hivyo mtu akija sasa pale kutunda ama kuchuma matunda ambayo ni ndimu, anakutana na joka la mdimu liko tayari kumuuma na kumtemea sumu kali sana. Lakini sasa kitu ambacho ni cha kushangaza na cha ajabu, joka hili la mdimu halitumii ndimu hizo kama chakula. Haliwezi likala ndimu, lakini linakaa pale kuchunga watu ambao wanakuja kufanya nini? Kuchuma yale matunda ambayo ni ndimu. Sawa sawa. Sasa mtu akiwa na wivu, Mtu akiwa na wivu ana vitu vingi ambavyo havitumii, huenda ana viatu vingi ambavyo amekwisha kuwa mkubwa na sasa havimtoshi. Nguo ambazo zimempwaya, zimekuwa kubwa, amekuwa mkubwa na sasa hazimtoshi. Anaziweka kule kwenye magunia, hata panya wanafanya makazi pale, panya wanakuja wanazaliana kule, wanaanza kucheza cheza kule ndani. Lakini kuna watu pale nje wanatembea uchi, wengine wanakwenda tuputupu bila miguu, kumradhi, bila viatu, na hawezi akawapa. Huyo sasa tunasema mtu huyo, tunamuita nini mtu huyo? Tunasema mtu huyo anainda na tadi, anainda na tadi kama joka la mdimu. Sawa sawa. Sijui kama wewe ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wanainda na tadi. Kuwa na inda na tadi ni kule kuwa na wivu na hautaki kumsaidia mtu. Una vitu ambavyo havitumii lakini huwezi kumfaa mtu navyo. Wewe utakuwa ni joka la mdimu ambalo siku zote linakaa kwenye mti wa mdimu, halitumii ndimu kama chakula, lakini linawazuia wale wanaokuja kutunda ndimu hizo. Sawa, natumai umeelewa. Kwa hivyo ukiulizwa mkono wazi ni mtu ambaye ana ukarimu, anapenda kutoa, si ndio? Si ndio? Mkono wazi, eh? Lakini kinyume chake ni, kinyume cha mkono wazi ni joka la mdimu. Sawa sawa, joka la mdimu. Haya, tumalize swali la mwisho, swali la funga kazi, swali la 12.
Maana ya nahau tia mrija ni?
Tia mrija. Tia mrija ina maana gani? Tia mrija ina maana kutegemea mtu kwa kila kitu. Sawa sawa. Ehe, utakuwa umetia mrija, tegemea mtu kwa kila kitu. Tuko pamoja mwanafunzi? Labda wewe unamtegemea mzazi wako kwa kila kitu, lakini ukiwa mtu mzima, ukisha balehe, ukimaliza masomo, ukipata ajira, haufai sasa kuenda kumtegemea mzazi wako kwa sababu amekwisha kupatia elimu, amekwisha kupatia mahitaji ya kimsingi, umekuwa mtu mzima. Sasa ukishakuwa mtu mzima, umemaliza masomo yako ya shule ya vyuo vikuu labda, unafaa sasa kuanza kujitegemea mwenyewe, na hata unafaa kuanza kuwafaa na kuwasaidia wazazi wako. Sio kutia mrija. Utakuwa unatia mrija, utakuwa unawategemea wazazi wako, na wakati ambapo wanafaa kukutegemea wewe. Kwa hivyo maana ya tia mrija ni kutegemea mtu kwa kila kitu, na bila kusahau kwamba unapotia mrija, Waswahili wanasema mtegemea nundu, mtegemea vya nduguye, mtegemea vya nduguye hufa. Umewahi kusikia methali kama hii? Mtegemea vya nduguye hufa maskini. Wewe kama ni mtu ambaye unawategemea wengine, hautaki kujitafutia, hautaki kwenda kujizatiti na kuvumbua riziki. Unaketi tu kitako, unasubiri wengine wapande, wapalilie, wavune, wewe unaenda kuomba. Hauwasaidii kupanda, Hauwasaidii kupalilia, utakuwa wewe ni mtegemezi nguvuye. Na watu kama hawa ambao wanapenda kutia mirija, siku zote hufa maskini, wanakufa wasiwe na chochote wala lolote ambalo wamelipata katika ulimwengu. Kwa hivyo natumai umejifunza mambo mengi na umejua tofauti ya semi na nahau, na vilevile umejua mifano mingi. Sasa natumai utakapokuwa ukizungumza na kuandika kazi yako ya fasihi andishi utajumuisha mapambo haya ili kupamba kazi yako na kufurahisha wasikilizaji wako na hata wasomaji wa kazi zako. Sawa sawa. Sina la ziada ila kukutakieni wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kwa heri.